Alhamdulillah, tunamshukuru mwingi wa Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa natamani sana ni hichi. Juzi, majuzi, jana, hatimaye leo, kwa mtu yoyote aliyokuja ofisini kwangu kufanya interview, nilimwambia nahitaji watu wawili, ila mmoja ndo namtaka sana. Watu wakawa wanasema nani? National Al Ahly. Kwa sababu gani? Ukimpiga yule ambaye Al Ahly ni giant, ni mkubwa, namba 1 Afrika. Al Ahly ameshacheza na Bayern Munchen, kaishacheza na Real Madrid. Kwa hiyo nikimtoa na nikimpiga yeye, bila shaka nitakuwa sijamuonea, nimempiga mtu ambaye mwenye nguvu. Na sio, sitaki kupambana wale michekea michekea, mtu unamfunga sasa Djibouti 5 nini, unajisifu. Sasa hivyo ndo sitaki. Mimi nataka yule giant aliyopo juu nimtoe, na sio yule ambaye dhaifu hali, ambaye hata kwenye renki za CAF na FIFA hajulikani. Ndio maana
Sio kwamba kibarua kizito sana.
hapana, kwa sababu Simba gari limewaka na gari linaendelea kuwaka kadri siku mambo yanapokuwa, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo sasa na imani Al Ahly atakuja kwenye kipindi ambacho ni kibaya mno. Atakuja kipindi mimi tayari nimeshakuwa moto na njaa, na njaa. Kwa hiyo namwambia Al Ahly, miaka yote hapa kwanza uwaga hajawahi kunifunga hapa kwangu. Sasa hapa kwangu mimi sina shida, nataka game nikaimalizie kwake. Kwake huku la takhafu wala tahzun, huku ishamaliza. Napanga mipango ya kuimalizia kwake. Nakwambia sasa naiona Simba hiyo nusu finali. Kwa hiyo ndio hiyo naenda nusu finali.
Mtani amefurahi sana baada ya wewe kupangiwa na National Ahly.
Lazima afurahi kwa sababu anafurahi sisi majanti tunacheza na nani wakubwa. Na yeye ameshazoea kupambana na timu wakina Zalan, wakina Asas Djibouti, timu ambazo ni mchekea. Kwa hiyo anafurahi kwa mimi ninapopambana na timu kubwa. Kwa hiyo kuna maendeleo fulani ambayo mimi najiwekea. Yeye hapo anasahau, hapo najitengenezea vitu vingi tofauti na kumtoa Al Ahly. Cha kwanza najitengenezea mileage Afrika nzima. Nacheza na mtu wa kwanza, hiyo ni platform kubwa. Cha pili najitengenezea connection ya mauzo ya wachezaji kwa sababu Al Ahly wameshamnunua mchezaji kutoka Simba. Yes, kwa hiyo bado biashara zingine zinaweza zikafanyika. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mtani namwambia hivi, yeye acha afurahi, lakini tulisema leo tuna jambo letu, asikatize mitaa ya Msimbazi. Asikatize mitaa ya Msimbazi. Huku ni kwa majiant. Yeye akatize mitaa ya Asas Djibouti kule, ndo mchekea ndo wapo huko. Yes.
Bwana mzee saluti.
Yes.
Kuna nafasi ya kutoboa. Al Ahly wanajulikana ndugu yangu.
Aha, ndo maana nakwambia hivi, ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa hivi sitaki kucheka na nyani. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi nachotaka ni kumtoa Al Ahly niingie kwenye nafasi nyingine. Haya ni mashindano makubwa na pesa nyingi. Kwa hiyo na mimi ninahitaji. Kwa hiyo kwa kuwa wote tupo katika mfumo wa kucheza mpira, Simbezi, Al Ahly ni timu kubwa kiuwekezaji, investment ni kubwa. Uwekezaji wa timu yao kwanza, cha kwanza ni kikubwa, wana wachezaji wenye gharama kubwa, wenye kiwango kikubwa, rank ya CAF yuko juu, lakini mpira haupo hivyo. Mpira hesabu yake inachezwa uwanjani. Kwa hiyo naweza kumwambia amekuja wakati mbaya. Inanipa raha sana Simba hiyo. Yeah.
Furahi sana.
Kwa mimi binafsi nimefurahi, na kama huamini kama nimefurahi, katazame interview mbalimbali ambazo nilifanya jana na juzi, kila mmoja aliyokuwa ananihoji tukutane na nani, hapo ndo nitakuonyesha kwamba mimi nimefurahi. Yaani nilikuwa namtaka wa kwanza Al Ahly, akipona sana kama akichomoka namhitaji Wydad Casablanca, lakini Al Ahly kaishajitokeza, basi huyo huyo mimi ndio namtaka.
Haya, umetisha bwana.
Asante sana.
Haya. Hao ni huyo ni shabiki wa Simba maarufu kama Mzee wa, akiwa anaongelea mara baada ya kupangiwa dhidi ya Al National Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Unapoongelea timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, unazungumzia National Al Ahly. Mtazamaji, Al Ahly watakuwa hapa, yani ni Percy Tau pamoja na Aliou Dieng watakuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yako ni mashabiki wa Simba. Anayeimba hapo ni wanamuita King Faida, mtaalamu.
Kama nilivyokuambia, nipo live, mimi